Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa makondakta daladala na wasaidizi wake tuliamua kuungana kati ya sisi na Mwaleda ni kwa sababu ya namna ya msuguano ambao uliokuwepo kwa sababu kila mmoja alikuwa anatetea maslahi ya wanachama wake. Mwaleda alikuwa anatetea maslahi ya wanachama wake, UVDS walikuwa wanatetea maslahi ya wanachama wao. Lakini pia imekuwa ikitengeneza zana, inaweza likatokea swala lolote lile, likatokea swala la labda kama kuna mahaya, wameshikwa, kuna swala limetokea inaonekana chanzo cha haya matatizo ni Mwaleda. Au Mwaleda ametokea tatizo lao, inaonekana chanzo labda Mwaleda wanataka kufanya kitu fulani kimekwamisha, inaonekana chanzo cha kufanya hichi kimekwamisha ni UVDS. Kwa hiyo ilituwekea sana msuguano mkubwa sana kwa sisi. Lakini baada ya kuliona hili na kuangalia kwa hili, tukaona hatuna haja ya kuendelea kulumbana. Na misingi ya kwamba kama kazi ni ya kwetu sisi wote pamoja, kwa sababu hawa Mwaleda wanawamiliki madereva, sisi UVDS, mimi UVDS na wamiliki makondakta. Kwa nini na makondakta hawezi kupata kazi bila kuwa na dereva? Na dereva hawezi kufanya kazi bila kuwa na kondakta. Kwa hiyo tukaona ni misingi ya pamoja kuwa tukae pamoja na tuwe kitu kimoja na tuweze kufanya kazi ya pamoja.
Unadhani muungano huu utaleta tija gani kwenye sekta ya kuleta maendeleo?
Utaleta tija ya maendeleo. Kuna vitu vingi ambavyo vilivyokuwemo. Kwanza kuna watu ambao walikuwa sio wanachama wa sekta zote mbili kati ya Mwaleda na UVDS. Na unajua kwenye msuguano kuna vitu vingi vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo tumeangalia sisi baada ya kuona hichi tumeona tutoe msuguano ili ikifika sehemu serikali yetu ya mkoa wetu wa Mwanza ambayo ipo ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, mkoa wetu wa wilaya ndani ya wilaya ya Nyamagana na wilaya zote 7 za mkoa wetu wa Mwanza. Na wao hata ukienda kwao au unapopeleka kitu chochote kile kiwe kina misingi ya namna kuweza kupokea. Lakini kama kuna misuguano, unapoenda kusema kitu anahisi hichi kitu kinakuwa kina ukweli, kwa sababu watu mwisho anaweza akamuuliza huyu ni kitu kizuri, lakini anaenda kuuliza naye kwa sababu hamko pamoja naye akatengeneza namna ya upingaji wa namna yake yote lile.
Kimsingi zoezi la leo hili tuliweza kulifanya hapa na nyinyi kama waandishi wa habari na kulishuhudia, la kufanya kazi kwa pamoja baina ya UVDS na Mwareda. Sisi kwetu tumeliona kama ni jambo ambalo linaweza likaleta tija katika sekta ya usafirishaji. Moja ni kuhakikisha kwamba wale malalamiko yaliyokuwepo chini ya kuhakikisha kwamba madereva wengi wafanyakazi wa kwenye daladala wanaacha wanafunzi, na hiyo tutapelekea kuhakikisha kwamba wakati wote tutakuwa katika yale maeneo na kuhakikisha kwamba wale wanafunzi sasa wanaenda kupata huduma stahiki bila usumbufu. Lakini pili ni pale ambapo tutakapokuwa pengine kuna mazingira ya wizi, unyanyasaji maeneo yale, maeneo yote yale ya zile stendi, tutahakikisha kwamba muungano huu au umoja huu tulioweza kuanzisha unaleta tija kwa ajili ya kuondoa yale ambayo yanaweza siwe na yaliyokuwa hayana yanatakiwa kuwa na yasiwe na nafasi katika maeneo hayo. Lakini tatu ni pale ambapo tutahakikisha kabisa kwamba swala la watu kukatisha ruti kutokana na yale tuliyokubaliana tutaenda kuyasimamia kuhakikisha kwamba wateja wetu kwa maana ya abiria wanapata kupanda magari kutoka kituo kimoja na kwenda kituo kingine kwa maana ya mwisho wa ruti. Kupitia muungano huo, hizo zitakuwa ni faida. Lakini faida za mwisho zaidi ni sisi wenyewe kwa namna ya kuhakikisha kwamba yale ambayo ni maslahi ya kibinafsi lakini pia ya umoja na pamoja na wanachama yanaweza kufikiwa kwa kuhakikisha kwamba sasa kila mtu atapata pasipokuwa na malumbano ya kila mmoja, kila pande.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa uamuzi wenu wa kufanya kikao na kufikiria kunialika na mimi niwe mgeni rasmi katika mkutano wenu. Lakini pia nachukua nafasi hii kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeamua kufanya kazi yenu kwa ushirikiano, kuunganisha vyama vyenu hivi ambavyo vilikuwa vina malengo yale yale, lakini viko vyama zaidi ya viwili.